Marekebisho ya sheria ya sukari namba 26 ya mwaka 2001. Ndugu wanahabari, katika wasilisho langu nitaomba ligawanyike katika maeneo makuu manne. Sehemu ya kwanza nitakwenda kutoa historia fupi ya uingizaji wa sukari na changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza kuanzia siku hizo za nyuma. Lakini sehemu ya pili nitajaribu kuelezea kwa ufupi hatua ambazo serikali imekuwa ikizichukua kwa kipindi chote, na tatu nitajaribu kutoa ufafanuzi kwenye baadhi ya hoja ambazo zimekuwepo kwenye jamii zetu ambazo zimekuwa zikitolewa na watu mbalimbali ili kuweza kuelimisha umma na kuweza kufahamu ukweli namna ulivyo. Na mwisho nitaishia kutoa msimamo wa serikali ili tuweze kutoka hapa, ni namna gani tutatoka hapa ili tuweze kuendeleza sekta yetu ambayo ni ya muhimu sana katika maendeleo ya kijamii, lakini katika uchumi wa nchi yetu. Sasa ndugu wanahabari, Bodi ya Sukari kama msimamizi wa tasnia ya sukari nchini imekuwa ikifuatilia kwa karibu sana taarifa ambazo zimekuwa zinatolewa na vyombo vya habari lakini na watu mbalimbali kuhusiana na tasnia ya sukari, hususan uingizwaji wa sukari ya kuziba pengo la uzalishaji ambao kimsingi baadhi ya taarifa hizo zimekuwa zikipotoshwa. Na ndugu wanahabari, ni vyema kuzingatia kuwa misingi ya utawala bora katika kipindi chote serikali imekuwa ikituhumiwa, na sisi tulikuwa tukitoa ufafanuzi kwa kutambua kwamba swala hili au hoja hizi ambazo zimekuwa zikitolewa juu ya swala la uingizaji wa sukari ya kuziba pengo lilikuwa katika ngazi ya Bunge, ambao ni mhimili muhimu wa nchi, ambapo jambo linapokuwa linashughulikiwa na mhimili huo ni vyema kuupa uhuru bila kuingiliwa, ili uweze kufanya maamuzi yake pasipo kuingiliwa na chombo kingine chochote. Hata hivyo, baada ya maamuzi ya Bunge hivi karibuni, hoja hiyo imeibuka upya na imetoka nje sasa, na kama ambavyo mtakuwa umeifahamu kwamba sisi kama Bodi ya Sukari ni wasimamizi wa tasnia hii, hivyo tumeona ni vyema na sisi tutoke ili tuweze kutoa ufafanuzi na ukweli wa jambo hili uweze kufahamika. Na kwa msingi huo huo wa kuweka rekodi vizuri, ndugu wanahabari, nitapenda kabla sijaanza kutoa ufafanuzi wa zile hoja ambazo mmekuwa mkizisikia, ambazo nafikiri wengi wote tuna hamu sana ya kupata ukweli ulivyo, ni vyema nikaanza kwanza kutoa historia fupi ya uzalishaji na uingizaji wa sukari ambavyo umekuwa ukifanyika miaka mingi ya nyuma mpaka hapa tulipo. Then baada ya hapo sasa nafikiri nitakuwa nimejenga msingi mzuri ambao utatusaidia kuweza kuelewa pale tutakapokuwa tunatoa ufafanuzi wa hizi hoja. Na katika hili naomba nianze historia hii fupi kuanzia kipindi ambacho ubinafsishaji wa viwanda hivi ulifanyika. Nakumbuka kwamba sera ya ubinafsishaji ilifanyika miaka ya 90 na kiwanda cha kwanza cha sukari kilibinafsishwa mwaka 1998 na kiwanda cha mwisho kilibinafsishwa mwaka 2001. Lakini wakati huo kiwanda cha mwisho kinabinafsishwa, serikali ilitunga sheria namba 26 ya mwaka 2001 ili kuhakikisha kwamba inaweka mazingira mazuri ya kuisimamia sekta binafsi, kwa sababu utakumbuka subsekta hii ya sukari ilikuwa chini ya serikali zamani, lakini tulipobinafsisha sasa Tulihamisha kutoka umiliki wa sekta, umiliki wa serikali kuipeleka kwenye mikono ya watu binafsi. Kwa maana hivyo, kwa sababu mazingira sasa ya uendeshaji wa sekta hii ulikuwa unabadilika, serikali iliona ni vyema itengeneze sheria ambayo itaweza kusimamia sekta hiyo ikiwa kwenye mikono ya watu binafsi. Sheria hiyo pamoja na kwamba ilitungwa mwaka 2001, ilianza kutumika rasmi mwaka 2002. Na kama wote tunavyofahamu, msingi wa ulinzi wa uwekezaji wowote ni sheria inapokuwepo, kwa sababu sheria ndio inayoweka mazingira ya ulinzi au usimamizi wa uwekezaji au mitaji inayowekezwa kwenye sekta yoyote. Na kuanzia mwaka 2001 au 2002, tangu sheria hiyo ilipotungwa, uzalishaji wa sukari ulianza kuongezeka, kwa sababu kabla ya kubinafsisha, utakumbuka kwamba uzalishaji ulikuwa tani 110,000 kama hivi, wakati mahitaji yalikuwa tani 300,000. Kwa hiyo tulikuwa tuna upungufu wa karibu tani kama 190,000. Kwa hiyo ubinafsishaji huo ulipofanyika, viwanda hivi vilipokwenda kwenye mikono ya watu binafsi, kuna viwanda viwili ambavyo serikali ilibakiza umiliki wa share, na viwanda hivyo ni TPC, serikali inamiliki hisa za asilimia 25, na kiwanda cha Kilombero serikali ina umiliki wa asilimia 25. Lakini kwa kiwanda cha Kagera na kiwanda cha Mtibwa serikali iliuza kwa asilimia 100. Sasa tulipoendelea na uzalishaji, ongezeko la uzalishaji lilipokuwa likiongezeka mpaka kufika mwaka 2015, uzalishaji ulikuwa umefika takriban tani 293,000. 293,000 hizo, pamoja na kwamba ilikuwa imeongezeka kutoka tani 110,000, bado ilikuwa haijakidhi mahitaji ya nchi. Na naomba ieleweke, tangu tulipobinafsisha hadi sasa ninavyoongea hivi, uzalishaji bado haujatosheleza mahitaji ya nchi. Hivyo pengo la uzalishaji bado lipo, na mfumo uliokuwa ukitumika miaka ya nyuma kuingiza sukari ya kuziba pengo, tulikuwa tukitumia wafanyabiashara. Lakini kwa sababu ilionekana kwamba sukari iliyokuwa ikiingia nchini ilikuwa ni kiasi kikubwa ambacho ilikuwa inavuruga utulivu wa soko la ndani, ilipofika mwaka 2015 serikali ilichukua jukumu la kufanya mabadiliko ya kanuni za sheria ya sukari za mwaka 2010 na kubadilisha mfumo wa uingizaji wa sukari. Na katika kanuni hizo ilipendekeza kuwe kuna utaratibu wa kutumia bulk procurement, yani ule ununuzi wa pamoja. Na katika ununuzi huo wa pamoja, kanuni ilikuwa inaelekeza kwamba tuwe na mfumo ambao hiyo bulk procurement au ununuzi wa pamoja utakuwa unafanywa na kampuni ambayo itakuwa ni consortium ya wazalishaji, wafanyabiashara pamoja na wakulima wa miwa. Kutokana na makundi hayo kuwa na tuseme interest, ni maslahi tofauti kinzani, maslahi kinzani hayakuweza kukaa pamoja na kuweza kuunda hiyo consortium. Kwa pamoja na kuwepo kwa kanuni hiyo mwaka 2015 mpaka mwaka 2017 18 ilionekana kwamba consortium hiyo haiwezi kuundwa kwa sababu zifuatazo. Moja, ilikuwa ni maslahi kinzani ya hayo makundi, lakini pili, consortium hiyo ilitakiwa kutengeneza kuingiza biashara hii, kuingiza sukari hiyo pasipokuwa na faida. Kwa hiyo baada ya kuona mfumo huo umeshindikana, na tuliona kama serikali ni vyema tuhame sasa kwenye mfumo wa kutumia wafanyabiashara, tuende kutumia mfumo wa wazalishaji, kwamba wale wenye viwanda vya kuzalisha sukari ndio hao hao wawe wanaingiza sukari ya kuziba pengo.
Na lengo lilikuwa ni jema tu, serikali kwa kutambua umuhimu wa viwanda hivi, ikijua kwamba ni vya muhimu sana katika maendeleo ya kijamii kwa sababu vinatoa ajira, vimejenga hospitali ambazo zinatoa huduma kwenye jamii zetu, lakini vina mashule ambayo inatoa huduma kwa Watanzania na huduma zingine, lakini vile vile vinachangia sana katika kipato cha nchi kwa maana ya kutoa kodi na kutoa ajira kwa wananchi wetu. Ikaona ni vyema wakipewa jukumu hili wakaingiza sukari hiyo, wataingiza kiasi ambacho hakitakuwa na madhara kwenye uwekezaji wa ndani. Na hilo lilifanyika kwa mwaka 2018 mpaka 2019 bila kufanya mabadiliko ya sheria. Lilifanyika kwa maana ya kiusimamizi, administratively. Lakini ilipofika mwaka 2020 tulifanya mabadiliko ya sheria na tukawaingiza sasa rasmi kwenye sheria kwamba hawa wazalishaji wawe ndio waingizaji pekee wa sukari ya kuziba pengo, tukiwa na imani sasa kwamba watakapokuwa wanatekeleza jukumu la kuzalisha, lakini vile vile watakuwa na hili jukumu lingine. Na ikumbukwe kwamba pale mwanzo wakati wanaingizwa kwenye sheria, wao wenyewe walikuwa wamekataa. Kulikuwa kuna mawazo ya kusema kwamba sisi ni wazalishaji, kwa hiyo nafikiri tutakuwa haitakuwa sahihi sana kuwa waingizaji wa sukari. Lakini walipewa jukumu hilo na serikali na walianza kulitekeleza.